Baadhi ya wakazi mjini Bungoma wamejitokeza kusafisha barabara ya Kanduyi Musikoma kumkaribisha kiongozi wa Linda Mwananchi Edwin Sifuna siku ya Jumapili atakapoongoza kundi hilo kwenye ziara yao ya kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Wakazi mjini Bungoma wamejitokeza kukaribisha kikosi cha Linda Mwananchi kwa njia ya aina yake. Mapema hii leo wamesafisha barabara ya kuelekea mjini Bungoma, wakisema hatua hiyo ni kufukuza visirani na uoga ambao umekuwa umekithiri miongoni mwa Waluhya kwa kutowania urais.
Tunataka tusafishe mikosi yote yenye inafanyanga Waluhya wanaona tu namba 2 ndio bora. Saa hizi sisi tunataka tusafishe barabara, tuoshe hiyo mikosi ili tuweze kuchukua namba 1.
So tumeamua hii town ikae safi. His Excellency Edwin Watenya Sifuna akikuja tuone kama tunafanya nini, tunamwalika vizuri.
Wale mnaosoma Biblia mkumbuke wakati Yesu alienda kwa mji wa Yerusalemi, wakimwambia hosana hosana, akiwa amekalia punda, watu wamemtandikia maleso.
Wameshikilia msimamo kuwa watamuunga mkono Sifuna, wakiwataka Spika Moses Wetangula na Gavana Lusaka kujiunga na mrengo huo.
Nataka niambie Wakenya wote akiwamo His Excellency William Ruto, karibu Bungoma muweze kukaa na mtoto wetu Edwin Sifuna anapochukua uongozi wa hatamu kutoka kwako.
Tunakaribisha hata Mheshimiwa Spika Wetangula akuje kwa hiyo mkutano. Tunakaribisha hata Mheshimiwa Lusaka wakuje hiyo mkutano, tukaribishe ndugu yetu Sifuna.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mbunge wa Bumula Wamboka Wanami wakizungumza baada ya kukagua uwanja wa Posta kabla ya mkutano siku ya Jumapili, wamemtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na upinzani kwa ujumla kuunga azma ya Sifuna kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Sasa miezi 2 tu, saa hii Sifuna amebakisha na Ruto. Na tunaomba ndugu zetu wa opposition, tukitaka kupeleka Ruto nyumbani asubuhi, we must all rally behind Edwin Watenya Sifuna. Huyu mtu ataenda nyumbani mapema.
Wamesema Ruto yuko 24%. Inamaanisha 74% hawako na William Samoei Ruto. Inamaanisha opposition leaders wakija pamoja mapema asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 2027, William Samoei Ruto atakuwa one term hapa Kenya.
Akihutubia wanahabari nyumbani kwake katika kijiji cha Siaka, eneo bunge la Kanduyi, Seneta Edwin Sifuna amesema kuwa tayari wamefahamisha vyombo vya usalama kuhusiana na mikutano yao.
Tumepeana notice kwa polisi wa Bungoma, tumepeana notice kwa polisi wa Trans Nzoia. Notisi hizo tuko nazo, tunaweza kuwaonyesha kama waandishi wa habari, na tunajua kwamba hiyo ndio sheria. Kwa hivyo haijalishi kama baraza ama mwingine, yeye pia ana uhuru pia wa kuandaa mikutano yake. Kwa hivyo sisi mikutano yetu itaendelea jinsi ambavyo tumefanya katika kaunti za Busia, tulikuwa Kakamega, hata huko kwake tulienda. Na nakumbuka wakati huo wakisema kwamba hatutaandaa hiyo mkutano, lakini mkutano ulifanyika.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.